CCM oye! CCM oye! CCM juu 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 zaidi.
Juu juu zaidi,
Nataka kusahau tena. CCM juu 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 zaidi.
juu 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 zaidi.
Ndio maana tunaimba CCM mbele kwa mbele. Kuna watu waliofikiri nimestaafu kila kitu pamoja na CCM wangu.
Makofi kwa kiongozi wetu.
Na wahakikishieni kwamba sijastaafu CCM. Atakaye nistaafisha ni Mwenyezi Mungu atakaponiita mbele ya haki. CCM oye! Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Balozi wa Japani nchini Tanzania, Balozi Masaharu Yoshida, Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Anthony Mtaka, waheshimiwa viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa wa Simiyu na wilaya ya Itilima, viongozi wengine wa serikali ngazi hizo mbili, wafanyakazi wa serikali na wa chama katika secretariat, waheshimiwa madiwani. Bwana, nyinyi ndio mlio karibu na wananchi zaidi kuliko hata mimi, au sivyo? Kwa hivyo lazima tuwaheshimu waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wabunge. Sitawataja wote mmoja mmoja kwa sababu hakuna muda sana, lakini nawatambua kama wawakilishi wa wananchi nyinyi na ndugu wananchi. Kwanza na mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuweza kufikisha hapa salama, akatuwezesha kushiriki katika hafla hii kubwa ya kuzindua jengo hili la upasuaji katika wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Pili, naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kushirikiana na taasisi ya Mkapa kupitia wizara mbalimbali, hususan Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Nasema Rais wetu mpendwa, nakushukuru sana. Waliotangulia hapa wengine wamesema mimi ndio niliyemwezesha kupata nafasi kubwa ya kuongoza nchi yetu. Hapana, nyinyi ndio mliomwezesha. Kwa hivi nawashukuruni wote kwa kazi hiyo nzuri mliyoifanya. Ni kweli mimi ndio nilitambua uwezo wake nilipomchagua kwanza kuwa mbunge, lakini baadaye akadhihirisha uchapakazi wake, uadilifu wake, umakini wake na roho yake ya kutumikia wananchi na hususan wanyonge. Akadhihirisha utanzania wake kwa kuhakikisha kwa kuchapa kazi na ushauri kwangu nikiwa rais, tunaendelea kuimarisha umoja wa nchi yetu katika sekta ya ujenzi ambako ndio nilikuwa naye. Amerahisisha nchi hii kweli kujisikia ni nchi moja kwa mawasiliano ya barabara, kama alivyo akisema kutoka Mtwara mpaka Mwanza. Ni kazi hiyo mzuri, sifa hizo zilizowashawishi nyinyi kwanza chama changu, alafu na nyinyi kuamua kwamba huyu anastahili kukabidhiwa uongozi wa nchi, aimarishe umoja na kusukuma gurudumu letu la maendeleo. Ninawashukuruni sana sana. CCM oye! Ushirikiano baina ya taasisi yetu na serikali, uhusiano huu ni mfano wa kuigwa na wengi, kwani una lengo moja kuu ambalo ni kuleta chachu na mabadiliko katika kuhakikisha huduma bora za afya zinakuwa na zinawafikia kwa urahisi wananchi wa Tanzania na hasa hasa wale wanaoishi vijijini. Napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya Japani kupitia balozi wake kwa kuendeleza ushirikiano na serikali ya Tanzania ulioanzishwa tangu takriban miaka 28 iliyopita. Waandishi mko hapa, ninayoyasema mimi sio muhimu hata kidogo.
Lakini aliyosema balozi wa Japani ni muhimu sana kwa sababu ni chachu ya kutufanya tuongeze jitihada ya kujiendeleza. Ameahidi kwamba atafanya juu chini kusudi ushirikiano huu uendelee siku zijazo, au sivyo? Hayo maneno yake naomba muyakariri sawa sawa kusudi Watanzania waelewe mtazamo wa serikali ya Japani. Mheshimiwa Balozi, asante sana kwa kutuhakikishia ushirikiano huo. Ndugu wananchi, kwa kutambua kwamba